Naomba pedi.
Yo tena una bahati imebaki moja shilingi 3,000.
Fanya 2500 bana, mimi nikupe hela yako.
Dada, kwani hiyo pedi unauzaje?
Shilingi 3,000.
Fanya 10,000.
Eh?
We kaka umetumwa au kisa mimi nimeomba kupunguziwa kwa umekuja hapo unizalilisha? Fanya 50,000.
Eh?
Naweka milioni 1.
Yo!
Hey, weka milioni 10.
Mama, milioni 10.
Weka milioni 10.
Naweka milioni 100.
Weka milioni 810.
Yo mawe, milioni 810 kwa mara ya kwanza, milioni 810 kwa mara ya pili.
Mimi nafikiri 900 itapendeza.
Wewe mkaka ndio mshindi, sogea hapa. Unatoa asilimia 25, alafu zingine zilizobaki utaenda kuandikisha cheti, tutajuana benkini huko.
Za nini?
Si za kununua pedi.
Dada, mimi nimesema nanunua. Mimi nimewakuta hapa mnabishana. Kwa hiyo nikajua hamjui iuzwe pedi bei gani. Nikasema milioni 900 inapendeza zaidi.
Ha. We mkaka wewe nitakupeleka polisi, wewe unaharibu minada ya watu wewe.
Siku nyingine unaangalia watu wenyewe wamevaaje na unakurupuka tu kaa chafu. Wenyewe wanasinunui. Ebitoke.
Abe dada.
Chukua nani hapo simu. Katoa hela shilingi 5,000. 500 niletee sabuni ya unga. 4,500 kanunue mboga uliyosema unataka kwenda kununua kwa ajili ya kupika.
Sawa dada.
Yaani wewe unafanya nini hapo?
Dada, hela nimeshaitumia.
Hela umetumia kwenye nini?
Nimecheza moja betting.
Hey, hiyo bahati ya kushinda moja beti unaitoa wapi wewe?
Watu wanashindaga 100,000, 200,000, milioni 10, milioni.
Wanasemaga wanashinda watu wenye bahati zao waliozaliwa katemwa mate na mama zao, sio wewe mtoto mwenye nuksi tegea unazaliwa mikosi mitupu, utashindia wapi wewe? Nataka
Nimeshinda hiyo mawe.
dunia.
Angalia.
Kweli milioni 1. Hebu ngoja basi nikusaidie kusoma kaka message. Alafu na password pia nishabadilisha hiyo password uijui hiyo mpya.
Hamuna wewe, nisikilize mimi. Nenda kukutolea hapo kashingili 5,000 kako, nyingine inayobaki nenda zangu kempiki sikitiki kula tu chakula.